Roho wa Bwana, mwalimu wa kweli, mwalimu mwema asiyedanganya, asiyepungukiwa na chochote. Yeye ndiye aliye na hekima ambayo imepita fahamu na akili zote za wanadamu, anayetusaidia katika kila hali, katika udhaifu wetu na katika uchovu wetu. Anatutia nguvu, anatutia nguvu Bwana.
Online, karibu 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 karibu, ukapata kunisalimia. Ni asubuhi njema ambayo Mungu ametupa, ambayo unasikia wimbo inasema ya kwamba nataka nikamuona Yesu katika maishani mwangu, katika kazini mwangu, katika familia yangu, katika chochote ambacho ninachokifanya, ninataka nikapate kumuona. Wimbo wa kwanza umesema ya kwamba nataka Roho, inasema ya kwamba wimbo ambao umepita, ambao ni Roho wa Mungu. Tunamhitaji Roho akapata kutuongoza, akapata kutuelekeza katika njia ambazo Mungu anataka. Maana tunapomuita Roho Mtakatifu, neno la Mungu linasema ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye Yesu aliyetuachia hapa chini ya jua, akatuachia ili akapata kutuongoza, akapata kututia nguvu. Ndio maana unaona hizi nyimbo nimeweka wakati wa sasa katika siku ya leo, kila Tuesday ambayo ni siku ya maabudu. Ukiangalia katika screen nimeandika ya kwamba nimeandika worship, nikaandika ibada ambayo tutaangalia jina ambalo linasema ya kwamba linaitwa ibada ama worship katika maishani mwetu. Karibu sana Frita, Mungu akubariki sana. Haleluya.
Sifa zako umeniumba ili kuabudu na kuabudu na kuabudu. Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo.
Karibu sana kama uko online. Asante Jacob, asante Milka, asante Frita, Malkia, asante Jacob, asante Enso, asante Etka. Mungu akawabariki sana mnapoungana nami, maana ninawaona. Asante sana kuungana na mimi katika maabudu ya asubuhi. Mwanzo mwanzo nimesema ya kwamba nimeandika hapo juu. Nimeandika hapo juu, nimeandika ibada, nimeandika worship ambayo ni ibada katika Kiswahili, ambapo hii verse tunajua kwamba wengi tumesoma sana, wengine tumesoma hii verses ambayo Yesu alikuwa akiongea na mwanamke Msamaria. Ukianza mwanzo ya John chapter 4 verse 1, ukisoma yote mpaka mwisho utaelewa jinsi ambavyo Yesu alikuwa akinena. Lakini mimi nimeanzia katika verse ya 23 na 24 ambazo ni vifungu ambazo nitaenda kusoma peke yake. Wimbo ambao umeimba wa kwanza ni wa Shusho ambao unasema ya kwamba nataka ushirika na Roho Mtakatifu. Maana wengi tunajua ya kwamba tunaposoma Biblia ya kwamba Yesu alipotoka katika ulimwengu akaenda mbinguni, alisema ya kwamba aliambia wanafunzi wake, ninawaachia Roho Mtakatifu ambaye atakuwa kiongozi, atakuwa akiwaelekeza, atawatia nguvu ninapoenda juu mbinguni. Yesu alituachia Roho Mtakatifu, ambapo Roho ambaye anayetusaidia kujua mambo mengi katika neno la Mungu tunaposoma. Roho wa Mungu anapotufunulia, tuongoza, anatufunulia mengi katika neno lake tunaposoma, anakuwa interpretation, anatuletea ufunuo ambao ni wa ajabu katika revelation katika neno la Mungu. Na ninaenda kusoma tu kwa ufupi, nimeandika John, kama uko na Biblia pahali uko uangalie katika kitabu cha John chapter 4 verse 23 to 24. Ni hizo verse mbili ambazo nitasoma peke yake katika hiyo kitabu. Ukitaka kujua hiyo story yote uanzie verse 1 mpaka mwisho, hiyo verse yote utaelewa kila ambacho nitaenda kunena kwa ufupi. Nimeandika worship ambayo ni ibada katika Kiswahili. Nasema ya kwamba wanao Mungu alikuwa na neno la Mungu linasema ya kwamba wanaomwabudu Mungu katika roho na ukweli, hao ndio watu ambao Mungu anahitaji katika kizazi ama katika wakati wa sasa. Maana tumeona mambo mengi, tumeona worship hii ambayo tumeiona katika dunia hii, nyimbo ambazo zinatoka wakati wa sasa si nyimbo ambazo siku hizi wanaoimba wakati wa sasa. Siwezi kusema wanaimba vibaya ama wanafanya vibaya, maana kila mtu anaimba kulingana na jinsi ambavyo ameomba, jinsi ambavyo amesoma neno la Mungu. Siwezi kusema nyimbo za wengine ni mbaya, zingine ni nzuri, hapana. Ni jinsi ambavyo unajipeleka mbele za Mungu, ni jinsi ambavyo unatumikia Mungu, ni jinsi ambavyo unasoma neno la Mungu, ndivyo Mungu ama Roho wa Mungu ndivyo atakavyo kufunulia mengi. Maana ukienda na mwili utaimba na mwili, ukienda na roho utaimba na roho. Ndio maana nimekuja na neno ambalo linasema ya kwamba wanaomwabudu, ama neno ambalo linasema ya kwamba worship, ibada. Ibada hii nimeweka katika wakati wa sasa, katika asubuhi ya leo nimeweka ibada ya maabudu. Pahali uko umesikia nyimbo ambazo ni za maabudu. Wimbo ambao unaimba saa hii unasema ya kwamba mimi nataka ushirika nawe na Roho. Ni Roho ambao Mungu alituachia, Yesu alituachia. Pole sana, Yesu alituachia akienda juu mbinguni. Na huyu Roho alituachia maana alijua ya kwamba Roho atatutia nguvu tunapopitia katika mambo magumu. Atatufunulia mambo ambayo hatujui. Roho Mtakatifu atatufunulia mengi. Ndio maana nimekuja asubuhi ya leo Na neno ambalo linaitwa ibada. Wengi tunaimba, wengi tunaingia kanisani, lakini wengi hatutambui ibada ni nini. Tunapoimba ama tunapoenda mbele za Mungu ama tunaposikiliza nyimbo za Mungu. Maana unaposikiliza unaimba, unaposikiliza nyimbo za Mungu, maana unapoenda kanisani kuna mtu ana solo, wewe unaimba. Na hii iko kama vile nimeweka wimbo wa Mungu, nimeweka wimbo asubuhi ya leo. Ninapoimba ni jinsi ninavyojipeleka mbele za Mungu, ndivyo Mungu anavyoshuka ndani ya maisha yangu. Huyu aliyeimba wimbo wa kwanza ni Shusho tu, wengi tunamjua ni Christine Shusho. Wa pili ama watatu, wale ambao mnajua Fanuel alienda kitambo, alikufa kitambo. Nyimbo zake ndio tunaona watu wengi wameimba sana. Na mi husema hivi, sisemi kwa ubaya ama kwa majivuno, poleni. Nikisema hivi mtanisamea. Maana unapochukua wimbo wa mtu unaenda kuimba alafu una hit. Unajua yule ambaye anapata utukufu ni yule ambaye alipata ufunuo wa hiyo wimbo, sio wewe. Maana kuna mkesha alikesha, kuna maombi aliomba, kuna kufunga alifunga. Ndio maana unaona hata ukiimba wimbo wa mtu alafu hit upate views mingi ama upate likes mingi, si wimbo wako. Ni wimbo ambao mtu yule anapewa utukufu ni yule original, si yule feki amekuja ameimba. Umeimba, ufunuo uko na yule aliimba. Poleni sana kusema hivi, ufunuo uko na yule aliimba. Hata ukiimba ukitoa machozi, ukitoa nini, uimbe usweat, ni yule ambaye aliimba hiyo wimbo ndio ako na utukufu. Utukufu uko kwa yule ambaye alikesha akaimba akaomba Mungu. Maana kuna mambo alipitia ndio Mungu akampatia Roho Mtakatifu, akampatia huo ufunuo, huo wimbo, ndio akaimba. So uimbaji, tunapoimba nyimbo za wenyewe tujue ya kwamba tuko photocopy. Yaani tunakuanga photocopy ya hiyo wimbo. Hatukuangi original. Kuna yule ambaye ameimba original. Kama zile za Fanuel Zedekia, watu wameimba mingi, si vibaya kuimba. Hata hao watumishi wa Mungu wameimba washusho na unaona vile ina flow. Kuna Mungu ndani. Hawa wameimba live. Hawajaimba wakaweka wimbo ni wangu wakaweka chini, hapana. Wameimba na hiyo flow na wameimba, ilikuwa maabudu ya asubuhi, ibada. Asante sana Pastor Evans, Mungu akubariki sana. Unakuanga mchungaji wa baraka. Acha niingie katika neno katika ufupi tu. Tunasoma sita, nitasoma nikimalizia neno la Mungu. Tunaangalia neno ambalo linaitwa neno hili ambalo linasisitiza ya kwamba ukweli wa ibada katika maishani mwetu, sio kufungwa mahali. Wengi wanaonanga nikitaka kukuwa na ibada naweza kuwa nimeenda nimefunga ama nimefungwa pahali ndio nipatie Mungu ibada. Hapana, wanasema ya kwamba neno la ukweli, nimesema neno la ukweli ambalo neno la ukweli la ibada sio la kufungwa mahali ama mahali ambapo unasema ya kwamba mahali maalum ama mahali pa sherehe ama pahali ambapo unajua traditional, pahali ambapo tunakuwa ni pahali ambapo ninaweza kufanya ibada ya Mungu, ama pahali ambapo unahitaji ibada unafanyia Mungu kila pahali ambapo uko. Maana unaweza kuingia katika worship ama katika ibada ambayo utaingia katika roho ukapata kumwabudu Mungu na jina lake likapata kutukuka kwa ajili ya ibada ambayo umempatia Mungu. Na ibada ambayo tunampatia Mungu inatoka ndani ya roho, sio nje. Nasema ya kwamba tunapotoa ibada, hii ni worship, unapotoa ibada inatoka ndani ya mioyo zetu. Maana ibada ambayo Mungu anashuka ndani ni ibada ambayo imetoka ndani ya roho. Si hizi sarakasi tunafanya action, tunafanya hizi vitu tunafanyanga mingi kwa Mungu. Lakini Mungu aangalie ibada ambayo inatoka ndani ya roho, inayotoka ndani ya roho, ile ambayo unaimba katika roho.
Na unapoimba katika roho inaonekana hii ni ibada kutoka kwa Mungu. Maana kuna mtu anaweza kuimba wimbo kama wa Zedekia, jinsi ambavyo nimesema watu wanaimba. Mtu anaweza kuimba tu neno moja, la pili, la tatu, unasikia umezama ndani, unasikia Mungu anatenda kazi katika maisha ya huyu mtu. Ndio ibada ile nasema ya kwamba ni ibada ndani ya roho. Maana unaona ya kwamba unapompatia Mungu ibada inatoka ndani ya roho, ndani ya moyo wako, ndani ya moyo. Yaani unatoa ibada ndani ya moyo wako. Ukiangalia uso wako haukui wa kawaida. Maana uso ambao unamwabudu Mungu unaonekana nje. Nje mtu anapokuangalia anajua kile ambacho kinatoka ndani. Huyu mtu anamwabudu Mungu. Ndio inaitwa ibada ambayo inatoka ndani ya moyo. Na ibada ambayo inasisitiza ya kiroho ni asili ya Mungu. Ile ambayo inatoka ndani ya Mungu, ya roho ndani ya roho. Ya ile ambayo inatoka ya ndani ya roho. Inasema ya kwamba hiyo ni asili, inakuwa nature ya Mungu ndani yako. Inatoka, inakuwa asili. Inakuwa ibada ambayo inasisitiza, inatoka ndani ya roho, ndani kiroho ndani. Na hiyo inaonekana kukua asili ya Mungu. Ya aina hii ibada inatamanika. Maana kama asili ya Mungu, kama ibada imetoka ndani yako, ambayo inaonekana, ambayo ya kiroho, ambayo inasisitiza, ambayo ni ya kiroho ya asili ya Mungu. Aina hii ni ibada ambayo inatamanika kutoka kwa waumini, wale ambao tunamwabudu Mungu. Unaona, unapotoa ibada kutoka ndani yako, uso wako unaonekana. Na uso wako unapoonekana kutoka ndani, unapotoka ndani, unapotoa hiyo ibada ya ndani ya kiroho, maana hata uso wako utaonekana, huyu mtu anamwabudu Mungu, huyu mtu anatoa ibada kwa Mungu, na ibada yenyewe inaonekana kutokana na uso na inatoka ndani ya roho. Na ibada hiyo ndio Mungu anatamani. Hiyo ndio Mungu anatamani waumini wakapata kutoa katika wakati wa sasa ambao tunaomwabudu. Maana tuna waimbaji wengi. Mimi sikatai kuimba, maana neno la Mungu linasema kwamba yoyote ambaye ananena, yule ambaye ananena anaweza kuimba. Yule ambaye ananena, kama unaongea unaweza kuimba. Unaweza kuimba. Kuna msichana mmoja ambaye niliweka hapa kibofu, ambaye alitoa ushuhuda. Nilimtoa TikTok na alinivutia kwa ushuhuda alipovutia. Ukiona akianza kuimba, unajua ya kwamba huyu msichana kuna kitu Mungu ameweka ndani yake, maana akiimba unaona flow na unaona nguvu za Mungu juu yake. Hiyo ndio kitu ninasema, unapoabudu ukiendelea, kuna kitu Mungu anaweka ndani yako. Inakuwa nature ya Mungu inakuwa ndani yako, nature ambaye si ya kawaida. Asili ya Mungu inakuwa ndani ya maisha yako. Asante sana Becky ya nitakuombea, please help me, nitakusaidia, nitakuombea. Nifuatilie tu, nifuatilie, nitakuombea. Na utaniambia uko side gani. Utaniambia uko side gani ili nikapate, nitakuombea na nitakudirect pale ambapo utakuwa salama. Nitakudirect pale ambapo ninaabudu na najua kwamba mikononi mwa mchungaji wangu utakuwa salama. Utakuwa salama. Ninajua ni kawaida, ni kawaida. Tuko katika ulimwenguni. Watu wanapitia mambo mengi, lakini Mungu aliyekuweka chini ya jua hii atakupatia uzima na utaishi ukapata kusimulia makuu yake. Usiwe na wasiwasi, nitakuombea. Nitakuombea mwisho nikimalizia. Nikitazama kidogo tu inasema ya kwamba nikimalizia ibada ambayo inasisitiza kiroho, iko na asili ya Mungu ndani ya maisha yetu. Tunapo na Mungu anatamani hiyo ibada ambayo inakuwa na asili yake katika kiroho ndani ya maisha yetu. Na tunapoangalia neno ambalo ni roho. Mungu ni roho. Inasema ya kwamba hii sehemu ambayo ni Mungu ni roho.
Hii sehemu inayopita maumbile ndani ya asili, ya kwamba tunaona ya kwamba Mungu ni roho, na tukiangalia Mungu ni roho, na anasema ya kwamba wanaomwabudu inapasa ama ni lazima wakapata kumwabudu Mungu katika roho. Na unaangalia neno la Mungu linasema ya kwamba ni sehemu ambayo inapita maumbile ndani ya asili. Maana roho wa Mungu, tunapomwabudu Mungu katika roho, tunapoabudu, tunapozama, tunapoingia katika ndani ya roho, tunaona mambo yanakuwa si ya kawaida. Maana nimetazama watu ambao wanaabudu Mungu, nimefuatilia watu ambao wanamwabudu Mungu katika roho. Wanapoendelea kumwabudu, wakifika dakika chache ama sekunde chache, unakuta mambo kama pahali ambapo wanaabudu, yani unaona kama anga linabadilika. Unaona anga linabadilika mahali ambapo wanaabudu, mambo hayakui jinsi yalivyo. Sababu gani? Wanamwabudu Mungu katika roho. Maana inasema ya kwamba unapomwabudu Mungu katika roho, mambo hayakui ya kawaida. Hata maisha yako haiwezi yakakuwa kama ya kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu umezama katika roho, na Mungu anabadilisha anga ambalo limekuzunguka, ambalo ni la maabudu. Ndio maana nimesema ya kwamba sehemu hii ambayo ni ya kiroho, Mungu ni roho. Nimesema ya kwamba Mungu ni roho, na tunapoangalia roho ni sehemu ambayo inapita maumbile ndani ya asili, ya nature inapita, maana umemwabudu katika roho. Maumbile ambayo iko inapita maumbile ndani ya asili, ambayo nature ambayo iko wakati wa ambapo unapoabudu Mungu, wakati ambapo uko pahali ambapo uko, wakati ambapo uko. Na maana ya ibada, sema ya kwamba wale ambao wanamwabudu katika roho, sema ya kwamba inafaa unapomwabudu Mungu, roho yako ama moyo wako ukapata kuwa msafi. Unaenda mbele za Mungu, unapoanza kuenda mbele za Mungu, kama wale ambao tunaingia katika madhabahu, wale ambao wana worship team, before ukanyake katika madhabahu, inatakana kama ni siku ni Sunday, kama ni siku yoyote ambayo unaenda kusimama katika madhabahu, inafaa kuanza kujipeleka mbele za Mungu, ukapata kuomba msamaha, ukapata kukiri mambo ambayo umeyatenda, ili unaposimama katika altar ukapata kukuwa na moyo safi. Unapoingia katika maabudu, hata kama unapaka hapo nyuma, unapoingia katika maabudu, Mungu atatenda jambo ambalo si la kawaida. Hata kama uko nyuma, si lazima ukapata kuwa mbele. Ukikuwa nyuma, Mungu anaweza kutenda jambo ambalo si la kawaida. Hapo unapaka, maana umeshajipeleka mbele ya Mungu. Moyo wako ni msafi, umejitakasa, umeomba Mungu akapata kutumika nawe wakati kama huo. Na utaona Mungu akitenda mambo ambayo si ya kawaida. Kutokana na moyo kujieleza na kwenda Mungu na kwenda mbele za Mungu. Sio tu utendaji ama kujielekeza ama yani unaona mambo ambayo watu huwa wanafanya katika usoni. Yani unaona mtu akianza kuabudu, unaangalia kwa uso vitendo zile anafanya hapo mbele. Hapana. Unapoenenda ama kujielekeza, sio utendaji ambao ni wa nje, ni ndani. Maana kuimba kwako katika roho, kuimba kwako ama kuabudu kwako ama kutoa ibada yako ni kutoka ndani ya moyo wako, ni kutoka ndani. Na moyo wako ukikuwa msafi utapatia Mungu ibada ambayo inastahili. Unaona, tunaonanga mambo mengi mtu akianza kuimba ama kupraise ama kuworship, kuna mambo mengi watu hufanya hapo mbele. Saa zingine ukifungua tu macho ukiabudu, kama wewe uko nyuma ama kama uko mbele, ukifungua macho unaonanga vituko ambazo huwa zinatendeka. Maana kila mtu anakuanga na vituko zake jinsi anavyo anaenda mbele za Mungu. Unaona action zingine, unaona matendo, unaona maajabu inatendeka. Lakini hapa neno la Mungu linasema ya kwamba unapoenda mbele za Mungu ni kuvunjika ndani ya moyo wako na ni kukaa, yani unatamani kukaa miguuni mwa Mungu ili ukapata kuabudu. Uangalii Wale ambao wanaabudu waangalie wale ambao wana solo. Wewe mwenyewe unachipeleka. Unapochipeleka unataka kukaa hapo na unahisi nguvu za Mungu juu yako. Nakwambia unapojipeleka jinsi ambavyo neno la Mungu linasema, maisha yako haitakuwa ya kawaida. Maana watu wengi wanaonanga nikiimba, nikifanya sarakasi nyingi, nikiruka, nikilala chini, ama nikifanya mambo ambayo ni ajabu, ama nikifanya mambo action ambazo tunazo tusiziona katika kanisani, katika maabudu ama katika sifa. Wengi tunaonanga mambo mengi, lakini hayo mambo yote tunayoifanya haiwezi kafanya chochote mbele za Mungu. Mungu anaangalia roho yako jinsi ambavyo inavyojipeleka mbele zake, na anapotazama moyo wako jinsi ambavyo umepeleka, jinsi ambavyo umekuja ukiomba msamaha, umekuja ukifanya mambo ambayo si yani roho yako imetamanika, umejitakasa, umefanya mambo ambayo Mungu akiangalia anajua ya kwamba hii ndio chombo ambacho anaweza kutumika. Ndio maana tunaonanga wengi, ukiangalia nyimbo zingine watu wakiimba, unaona kama hakuna nguvu za Mungu ndani. Wanaendanga jinsi ambavyo wametoka tu, nimeandika wimbo ninaenda, hajaomba, hajafanya chochote, hajafast, lakini wimbo amepata, anaenda anaingia na anaimba. Na ukiangalia akiimba hakuna nguvu za Mungu ndani. Ukiangalia akiimba hakuna roho wa Mungu ndani. Naweza kupraise, naweza kuworship, lakini ni nini ambacho kiko ndani yako? Ni nini ambacho kiko ndani yako? Naweza kuruka, naweza kucheza, lakini umechiwekaje mbele za Mungu ama umechipelekaje mbele za Mungu? Maana inatakana hata kama ni kuomba, unaanza maombi na kujitakasa. Na unapoendelea unasikia Mungu ameanza kusongea karibu nawe. Maana siwezi kuenda kwa Mungu nikisema tu Mungu nataka kitu fulani, sijajitakasa, sijasema chochote, lakini ninaenda mbio, nataka Mungu anifanyie mambo fulani fulani. Na ukiangalia ndani yangu kuna mambo mengi ambayo inatakana nikapata kuenda mbele za Mungu. Ndio maana unaona ya kwamba ndio maana unaona hii kipengele inasema ya kwamba kutokana kwa moyo ukijieleza, sio tu utendaji wa nje, vitendo ambazo tunazoziona kuambatana mpaka kuruka kufanya mambo mengi. Hapana, mambo ambayo tunaona kama vitu ambazo tunaona kama mambo ya kidini na hapo makanisa, tunapoona mambo mengi yanafanyika ndani, tunapoona traditional vitu ambazo zinatendeka, yani mtu akiimba mpaka afanya mambo mengi ambayo wanayatenda. Hapana, unapojieleza mbele ya Mungu, kunyenyekea na kumtafuta, sio kuimba tu, hata kuomba ni kuabudu, ni kupeana ibada kwa Mungu, na utaona mambo yako yakiwa ya tofauti. Ibada ya kuabudu inahusisha uhusiano na Mungu juu ya kiroho, na iko kiwango ya juu sana. Maana unapopeana pole sana, unapopeana ibada yako kwa Mungu, si wale waimbaji peke yao, hata wewe ambao uko katika kanisani, uko katika umati wa watu, umesimama nyuma ama uko nyuma, hauimbi, lakini uko wamesema ya kwamba tunaenda mbele za Mungu. Nasema ya kwamba ibada ya kuabudu inahusisha uhusiano na Mungu na juu ya roho. Unahusiana, yani unakuwa na uhusiano na Mungu, si peke yake watu ambao wanamwabudu Mungu hapo mbele wameshika maiki. Hapana, hata wewe umesimama wakisolo ukiingia ndani, ni ibada ambayo unapatia Mungu. Unapompatia Mungu kuabudu kwako inahusisha Mungu. Usiangalie ni nani anaomba, nani anafanya huko. Hapana, ni ibada ambayo wewe mwenyewe unahusisha Mungu ndani. Na unapohusisha Mungu ndani, unaweka uhusiano wako na Mungu inakuwa juu ya kiroho, ya kiwango ya juu sana. Maana umehusisha Mungu ndani, unahusisha Mungu ndani, na uhusiano wako na Mungu unakuwa karibu sana. Na Mungu inakuwa karibu sana. Tunapoendelea, ninaenda kwa ufupi, si mingi sana. Wacha niendelee kwa muda kwa kidogo tu. Na tukiangalia hii, tumeangalia ni ibada ambayo tumeangalia roho, mambo ambayo nimenena sasa hii imekuwa ibada ambayo tunasema ya kwamba wale ambao wanamwabudu Yesu ni lazima wakapata ama inawapasa kuabudu Mungu kwa roho na ukweli. Na tukiangalia katika ukweli ibada, tukiangalia ukweli, ibada huwa ni msingi katika ukweli, hasa ya ukweli kwa neno la Mungu. Maana tukiangalia ibada huwa msingi katika ukweli.
Maana usipokuwa na ukweli katika ibada yako haiwezi kaenda popote. Neno linasema ya kwamba ibada huwa ni msingi wa ukweli, na hasa ya ukweli inashikanisha ama inalinganisha, inafuatisha neno la Mungu, ambalo neno la Mungu ambalo ni la ufunuo. Maana tumeanza na roho, hii ni ukweli ambayo inasema ya kwamba ibada huwa ni msingi. Unapoingia kanisani wakisema inua mikono, hawatakani kuambia inua mikono, maana wanapoimba wewe mwenyewe inua mikono, unajiweka mbele za Mungu. Na unapojiweka mbele za Mungu, kuna mambo, unahusisha Mungu, unahusisha Mungu ndani yako, unahusisha Mungu ndani ya maisha yako, unahusisha Mungu ndani ya kila ambacho unatenda. Ndio maana nimesema ya kwamba ni Roho Mtakatifu ambayo utaunganisha, utaweka ndani ya maisha yako. Unapomuhusisha Mungu ndani yako, nisema ya kwamba unakuwa na uhusiano wa karibu. Hiyo dakika ambayo umekaribia Yesu, unampatia uhusiano wewe na yeye. Na unapokuwa na uhusiano na yeye na Mungu, na juu yako Roho wa Mungu atakuwa juu yako, maana umehusisha Mungu katika ibada yako, umehusisha Mungu katika uhusiano wako wa maabudu, na Mungu atakukaribia, atakaa karibu na wewe. Na tukiangalia ukweli wa maabudu, inasema ya kwamba ibada huwa ni msingi. Msingi ambao tunaanza katika ibada, tunaanza msingi wa ibada. Unapoanza na huu msingi, inasema ya kwamba huu msingi ni uko katika ukweli. Ukweli ambao, ukweli unatokana wapi? Ukweli unatokana katika neno la Mungu. Na tunapolipata katika neno la Mungu ukweli, inasema ya kwamba kuna maneno matatu hapa. Ninaona yako inanivutia sana. Inasema ya kwamba ibada huwa ni msingi. Maana unapoanza kujitakasa, unapoanza kuomba msamaha kwa Mungu, ni msingi ambao unaweka ili Yesu akapata kusongea. Ni msingi ambao unaweka uhusiano na Mungu. Na ukitazama, ukiangalia, inasema ya kwamba hapa ni ukweli, ni truth, worship in truth. Alisema ya kwamba mkaabudu katika roho. Anasema ya kwamba worship in truth. Inasema ya kwamba ibada ya ukweli. Inasema ya kwamba ibada huwa ni msingi. Unaanza msingi wa kujitakasa. Sitaingia ndani. Msingi ambao unaanza kuabudu ni msingi ambao uko katika ukweli. Uko kweli, ukweli ama uko kweli. The truth. Uko katika ukweli. Na hasa ukweli unafuatanisha kila ambacho kinafuatisha katika ukweli ni ukweli, ni neno la Mungu. Na neno la Mungu linapoingia ndani yako unapata ufunuo. Kuna maneno matatu hapa. Ni msingi katika ukweli. Msingi katika ukweli. Na ukweli ambao unafuatana na neno la Mungu. Na neno la Mungu linapofuatia unapata revelation. Unapata revelation na kile ambacho ulikuwa unataka. Maana huwezi ukaimbe bure tu jinsi unaona hao watumishi wa Mungu wanaimba. Wanapoimba hivi, maana waliingia wakajitakasa, wakamuita Mungu, wakapata uhusiano na Mungu, wakahusisha Mungu kwa kila ambacho wanafanya. Na ndio maana unaona flow, unaona jinsi ambavyo wanaimba. Ukitafuta tafuta YouTube, wanaitwa ni QTV, TV, Q, ni Kuza TV, ni Kuza TV. Ukitafuta tu Kuza TV utapata hao wapendwa. Utapata hao wapendwa wote wanaabudu hizi nyimbo ambazo ninaziweka hapa kwa muda mchache. Wanaimba na flow, wanapa revelation ndani. Unajua unapofanya ibada unaweka msingi unapoingia ndani ya ibada pale ambapo uko pahali popote. Maana siwezi kusema ni lazima niende church ndio nikafanya ibada. Hapana. Pahali nipo naweza kufanya kwa nyumba ambayo ninaishi ibada ya Mungu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba ibada huwa msingi. Na msingi huu unapatikana katika ukweli. Na ukweli huu unapatikana katika neno. Nimekuambia kuna maneno matatu hapa. Inasema ya kwamba ibada huwa na msingi. Na msingi huu unapatikana katika ukweli. Na ukweli huu unapatikana katika neno la Mungu. Na neno la Mungu unapolisoma revelation lazima ukapate kupata. Maana msingi umeweka na umepata neno la, umepata ukweli katika neno la Mungu, na umepata revelation katika Mungu na katika neno lake na katika ukweli. Tunapoendelea katika ibada, lazima iwe msingi wa ukweli. Tunapoanza kama Wakristo, msingi ambao tunaanza katika neno la Mungu, inasema ya kwamba ikapata kuwa msingi wa ukweli ambao umeanza kwa neno la Mungu, msingi ambao umeweka katika neno la Mungu. Maana uimbaji wako ama mahubiri zetu ama mahubiri ambazo unasikia zikihubiri zisipokuwa na msingi katika neno la Mungu, haiwezi kaenda mbali. Ndio maana unaona machachi watu wanafungua, wanafika pahali wanafunga, mara vituko zimetokea, maana hakuna msingi wa neno la Mungu katika hilo kanisa ama katika uimbaji. Tunaona waimbaji wengi wanaimba, wakifika pahali wanapotelea nje, wanapotea kabisa, na unakuta nyimbo zao ziko, unauliza huyu mwimbaji alienda wapi? Msingi waliouweka haukuwa katika neno la Mungu. Maana ukiweka msingi wa uimbaji wako, msingi wa kila kitu ambacho unafanya katika neno la Mungu, hakika hautaporomoka. Maana neno la Mungu litakuchenga, na unaposoma unapata revelation kila siku, kila dakika, kila sekunde unapata new revelation unapoendelea kusoma na kumtafuta Mungu. Na unapoendelea unapoangalia inasema kwamba ibada lazima iwe na msingi wa ukweli. Na msingi wa ukweli unapatikana katika neno la Mungu na ufunuo wa Yesu Kristo. Maana unapopata kila ambacho unatafuta katika neno la Mungu, ama kila ambacho unatafuta, ama kila ambacho unahitaji, ni lazima ukapata kwanza msingi. Hakuna nyumba ambayo inaanza juu inawekelewa mabati kama hakuna msingi. Lazima ichimbwe chini, na inapochimbwa chini inawekwa msingi ambao utasimama, ndio iwekelewe mabati juu, ama iwekelewe chochote ambacho kinachoweka juu ndio isimame. Maana huwezi ukaweka mabati na mbao huku kwa hewa, hapa chini hakuna msingi. Ni neno la Mungu ukapata kusoma kwa wingi, likapata kuwa ndani yako. Ndio unapoanza kuimba unakuwa na msingi ambao uko imara. Hata mawimbi ikikuja, watu wakiongea wakisema Judy anaimbangaje? Huyu nyimbo za gani hizi ametoa? Huwezi ukatingizika, maana umebuild ama umechenga katika neno la Mungu. Na ukichenga msingi kwa neno la Mungu, haiwezi kapomoroke. Jinsi ambavyo neno la Mungu lilikuwa linasema ya kwamba kuna mvua ilikuja ikanyesha kwa nyumba ambayo ilikuwa imechengwa na mawe, haikuporomoka, maana alikuwa ameweka msingi kutoka chini, sio kwa mchanga, sio kwa matope. Maana hizi tulisikia za mchanga, za matope ziliporomoka, lakini yule ambaye aliweka msingi kutoka chini. Unapoweka msingi kwa kila ambacho unaweka, ukisoma neno la Mungu unaweka, hata kama ni maombi, unaweka msingi kwa neno la Mungu, hakika hautasikiliza maneno za watu, hautasikiliza mtu amekufanyia nini ama anasema nini, maana unajua ya kwamba msingi ambao umeweka ni neno la Mungu. Na unaposoma neno la Mungu unachimba ndani, na unapochimba ndani hakuna mtu ambaye anaweza kung'oa. Unaona wale ambao wanaimba, unakuta wameingia kwa vitu ambazo si za kawaida. Mtu ameimba, ametoa wimbo mzuri, na ukimfuatilia unasikia huyu mtu ni mzinzi, unasikia huyu mtu anafanya nini. Mambo mengi tumesikia katika makanisani, katika wachungaji, katika waimbaji, tumesikia mambo mengi sana. Lakini unapoangalia msingi wa huyu mtu, wa huyu mchungaji, wa huyu mwimbaji ni nini, hakuweka katika neno. Maana ukiweka msingi wako wa huduma yako, uweke msingi neno la Mungu, haitapomoroka, hautakimbishwa na mambo ambayo tunaona katika dunia hii. Maana neno la Mungu litakuweka, utapata revelation ambayo litakupatia msingi wa kuchimba ndani kabisa. Na unapochimba ndani hautatingizwa. Hautatingizwa na yoyote, maana wataongea. Hata ukiimba kama malaika, lazima wanadamu waongee. Lakini kama uko na msingi, neno moja litakuangusha. Utasema sitaimba tena, maana nimesemwa pale fulani. Sitaimba tena, maana mtu fulani ameongea kwa mimi. Sitaimba ama sitahubiri tena, maana nimesikia huyu akisema hivi na hivi na hivi na hivi. Maana msingi wako haukukua kwa neno la Mungu. Ndio maana unaona neno la Mungu linasema ya kwamba ibada huwa na msingi, na msingi katika ukweli, truth. Unapoweka katika msingi wa ukweli, inasema ya kwamba msingi huu wa ukweli unatokana na neno, na neno, na hili neno linatokana na Mungu.
Na unapopata neno la Mungu linakuwa msingi wako, hakika revelation utapata. Maana msingi wako uko imara. Maombi yako iko katika msingi ambao uko imara katika neno la Mungu. Na neno la Mungu tunajua ya kwamba ukifuatilia, ukisoma neno la Mungu liko na mambo mengi sana. Maana kuna vitu mingi ambavyo Mungu, kila kitu ambacho tunahitaji liko katika neno la Mungu. Ndio maana unaona ya kwamba neno linasema ya kwamba ibada unapoweka katika msingi ambao uko katika ukweli, na ukweli huu ambao unapatikana katika neno, na inasema ya kwamba ni neno la Mungu na ufunuo utapatikana. Na tunapoendelea inasema ya kwamba kuabudu Mungu, inasema ya kwamba kuabudu Mungu imefunuliwa, ime reveal wale ambao ni wazungu. Kuabudu Mungu ama kuworship God kuna umefichuliwa ama it has revealed kwa wale ambao ni wanyenyekevu ama wale ambao wanatambua kuabudu Mungu ni jinsi imefichuliwa ama ime revealed kwa mwenyewe kutokana na Mungu. Maana ata reveal yeye mwenyewe kwako jinsi ambavyo wewe mwenyewe umejipeleka. Atakufunuliwa ama atakufichuliwa mambo mengi sana katika ya kiroho. Tukiangalia ingine ina kwamba kuna kuwa na mabadiliko katika maisha, na anakupatia mbinu za kusonga zaidi, maana amefichuliwa ama amereveal kwako, amekupatia mbinu ambazo, amekupatia mabadiliko na amekupatia mbinu ambazo utasonga zaidi. Maana unapomwabudu katika roho, unapomwabudu, ukiangalia hao watumishi, huyu wimbo si wa huu mwaka. Kama ilikuwa wa mwaka huu, ilikuwa kama ilikuwa January hivi, ukiangalia sasa hii wimbo ile wametoa si kama ile hii ambayo wameimba sasa hii. Maana kuna kitu Mungu ambaye amefichuliwa, ame reveal ndani yao na wameimba zaidi ya hii ambayo imetokana katika hii wimbo. Na ukiangalia, ukikuwa na uhusiano wa kiroho na Mungu, inafuatana na ukweli wa Mungu. Maana haya mambo ambayo tunayoyafanya, unapomsongea Mungu zaidi, anasema ya kwamba Mungu anakusongea zaidi, anakuja karibu na wewe. Ndio maana unaona ukiangalia yule ambaye ana solo mbele ya kanisa, anapo solo, hiyo kitu ina affect watu ambao wamekaa chini. Maana unapo solo unaingia, kuna kitu, kuna uwepo, kuna nguvu zinashuka kwa yule ambaye ako mbele. Unakuta wale ambao wamekaa ama wale ambao wako katika umati, unakuta wengi wanalia, wengi wanaanguka chini kwa sababu ya kila ambacho kiko ndani ya huyo. Amezama, ameingia, alimsongea Mungu asubuhi na mapema. Ndio maana unaona kila wakati unaona waimbaji wengi wanapoimba unasikia hata kama ako mbali unasikia, unaona mtu anaimba YouTube, lakini unasikia moyo wako unasongea karibu na Mungu. Ni kila ambacho Mungu ametenda ndani, maana amempeleka zaidi ya kila ambacho anaimba. Anakuwa zaidi ndani anapoimba. Alafu kuna kumalizia tu, kumalizia kuna kumalizia ya maneno mafupi hapa ambayo niliyapata nikashukuru Mungu. Unapokuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, kuna neno inasema ya kwamba zaidi tunavyomjua, zaidi tunavyompenda. Zaidi unavyomjua Mungu ni zaidi tunavyompenda. Unapompenda Mungu zaidi, unapopenda kusoma neno lake, unampenda kumwabudu, ni zaidi Mungu anaongeza. Yaani anakuongeza, inakuwa zaidi, unampenda zaidi. Na inasema ya kwamba kipengele kingine inasema ya kwamba zaidi tunavyompenda, zaidi tunavyomtamani, zaidi unavyompenda ndani yako ni zaidi unavyotamani kukaa karibu na yeye, kukaa kumsikia, kukaa karibu na yeye, yani kumtamani, kukaa karibu na yeye, kumwabudu zaidi, ama kumtamani, kumjua zaidi. Ndio maana unaonanga kila kuna wakati huwa naingia online, nikipata mchungaji anahubiri, mimi huwa nachangamka sana pale niko. Na ninakuanga pahali uwezi ukajua nimeweka earphones kwa nini, si ati nimekaa kwa TV ninawochi, hapana.
Ninachukuanga simu, ninaweka earphones, ninaingianga, unasikia kama unaruka pahali ambapo uko, yani unachangamuka, yani unasikia kumpenda Mungu zaidi, maana unasikia huyu Mungu anahubiriwa na kila ambacho ulikuwa unatamani ndani ya moyo wako unasikia kinatachwa pahali, unasikia kuruka, unasikia yani kuimba, unasikia kufanya chochote ambacho, maana unasikia kumpenda zaidi huyu Mungu. Usione si kawaida, maana mimi inakuanga kama kitu ambacho ninasikia nataka kuruka pahali ambapo hao watu wanaabudu, ama nataka kufika pahali ambapo huyo mchungaji anahubiri, nikapata kukaa hapo niruke, lakini niko mbali, lakini nasikia kama ako karibu karibu na mimi. Ndio maana unaona hii inasema ya kwamba zaidi tunavyompenda, zaidi tunavyomtamani. Unapomtamani Yesu zaidi, unapomtaka Yesu zaidi, unapotizaya ndani yako zaidi Mungu, ndivyo unapomtamani na kumwabudu yeye aliye juu. Na anasema ya kwamba zaidi unavyomwabudu, zaidi unavyomtamani. Anasema ya kwamba unavyotamani kumtumikia yeye Mungu wetu, ibada yake. Inasema ya kwamba kumalizia, wacha nirudie hii ya mwisho, maana iko katika John 4:23 verse 20 kutoka 23 to 24. Inasema ya kwamba zaidi tunavyomjua, zaidi tunavyompenda. Inalingana na wewe unamjua kiasi gani. Zaidi tunavyompenda, zaidi tunavyomtamani kumwabudu yeye aliye juu. Sema ya kwamba zaidi tunapomwabudu, zaidi tunapotamani kumtumikia yeye Mungu wetu. Na ibada ambayo tunayoifanya wapendwa, ibada tunayoifanya popote ambapo tupo, neno la Mungu linasema ya kwamba tuko kama vioo, tuko kama mira, tuko kama mira ya Mungu. Maana yeyote anayetutazama anaona kioo ndani yetu. Usione ni kitu ya kawaida. Usienda kwa mchezo unasema ya kwamba nataka kumwabudu Mungu, ama unafanya mambo ambayo si ya kawaida. Neno la Mungu linasema ya kwamba tuko kama vioo ambavyo watu wanatutazama. Unaona kuna mtu ambaye kama mimi, mtu akiabudu mbele yangu. Ndio niliwaambia wakati wa sasa, mimi ni mwimbaji. Ni kuna nyimbo ambazo nilitoa wakati miaka ambazo ziko hapa, nilikuwa ninaingia katika uimbaji na sikuwa nimeingia ndani kabisa katika kuimba. Maana ukiangalia video zangu most ziko na uoga mingi. Na nilikuwa sikukuwa kwa watu, lakini nilikuwa na uoga mingi. Ukiangalia inasema ya kwamba tunapo ibada ambayo tunayopatia Mungu iko kama mirrors. Yaani tunakaa kama mirrors ambazo zinakuwa na condition ya mioyo yetu. Hii kwa Kiswahili sijui nitafafanuaje. Maana inasema ya kwamba our worship of him is mirrors the condition of our hearts. Sijui ninaweza kuifafanuaje katika Kiswahili. Ibada yake ni vioo. Yaani iko kama kioo, iko kama kioo, acha niseme iko kama kioo. Yeye him, yeye ni hali ya mioyo yetu, iko kama kioo katika mioyo yetu. Yaani Mungu ama wale ambao unaosimama ukiabudu wanatutazama kama ni kioo cha Mungu, kioo cha Mungu, na wanaona ndani. Maana mimi nikikutazama tu ni mimi Judy, sisemi mtu mwingine yoyote. Nikikutazama ukiabudu, nasikianga ndani yangu kuna kitu ambacho kinakoroka. Ni mimi, sijui wewe uwe unasikiaje. Na ninajua hiyo kitu inanivutia na inanisongesha karibu ili nikapata kusikia zaidi. Hiyo inakuwa kama nimeona kioo ya Mungu ndani yako, ila mwangaza ambayo Mungu ameweka ndani yako, kila ambacho Mungu ameweka ndani yako ninakitamani. Yaani kinatamanika, maana kinanifuruka ndani ya maisha yangu. Ndio inakuanga maabudu ambayo tunatamanika na wengi. Ndio maana unasikia mtu anasema kwamba ninatamani jinsi ambavyo huyu mpendwa anaabudu ama anasifu. Kuna kitu ambacho kinatambulikana kama kioo cha Mungu ama kioo cha Mungu ambacho nimekitazama, ambacho Mungu anatazama. Ama inasema ya kwamba our worship of him is a mirrors. Iko kama vioo.
The condition of our hearts. Ninapoangalia hii, niliposoma hii kitu ili nivuta karibu sana, maana kuna wapendwa wengi ambayo nimeona wakiabudu, nimeabudu nikasikia mkoroko ndani yangu, nikaona kama ako karibu, kitu inanikoroka ndani yangu, nikajua kwamba huyu kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yake, na si kawaida. Maana hata wewe ukitazama utajua huyu mtu anaimba katika kiroho na huyu mtu haimbi katika kiroho. Wale ambao wanaimba katika mwili huonekana hata uso, unajua tu huyu mtu ako katika mwili, maana roho wa Mungu hakuangi ndani yake. Ukitazama uoni roho wa Mungu juu yake, hata akipraise, hata watu waruke, ukitazama katika anga la roho akuangi kiroho, na unaona nyimbo zake zikienda zinaishia katika anga, haziendi popote. Lakini sifa ambazo zinazomtukuza, zinazoingia, zinazopenya mbinguni, zinaonekana katika kanisani, zinaonekana pahali ambapo huko unajua hizi ni sifa ambazo zimepenya mpaka juu mbinguni. Sio kushout, sio kufanya nini. Ndio maana umeona pahali nimesema, nimesoma inasema ya kwamba si haya mambo unaona katika inatendeka katika makanisani, katika masherehe, yani mtu anafanya sarakasi mingi. Hapana. Ni hiyo kuabudu ambayo ibada ambayo inatoka ndani ya moyo wako, ambayo inachipeleka mbele za Mungu. Ndiyo hiyo inavutia watu wengi kusongea karibu na wewe, kukufuatilia. Ukiona watu wakikufuatilia, kuna kitu wametambua ndani ya maisha yako. Mbarikiwa sana. Kesho nitakuwa katika peji yangu ambaye ninaitwa Favored J Judith. Ukinifuatilia kesho tukiendelea na hii neno ambalo ni la ibada, si kusoma verses, wacha nisome verse ambayo maana nimechambua tu ndani ndani, si kusoma verse yenyewe. Nikiangalia katika John 4 verse 23, nisome 23, inasema hivi: lakini sasa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho kweli, wataabudu Baba katika roho na kweli. Wacha nirudie verse 23 inasema hivi, John 4:23 inasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Hii verse EB, kuna watu wengi hawajawahi sema, wanafikanga tu wanasema, lakini sasa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Hawajawahi soma maana Baba awatafuta watu kama nao wamwabudu. Hii ni Kiswahili ambayo sijui Biblia yako inasema nini. Hii ni translation ambayo ni nyingine ya Kiswahili ambayo nimesoma. Ukiangalia hapo Biblia inasema ya kwamba maana Baba anawatafuta watu kama hao, anatafuta hao watu kama hao. Kama umeangalia vitu ambazo nimenena, vipengele ambazo nimenena nikisema hapa, ukiangalia ndani, ukiingia ndani utajua hii verse inasema nini katika hizo vipengele ambazo nimenena. 24 inasema ya kwamba Mungu ni roho na wale wanamwabudu yeye imewapasa kuabudu katika roho na kweli. Imesema imewapasa. Kuna translation inasema ya kwamba ni lazima wamwabudu. Yaani ni kitu ambacho Mungu amesema ni lazima tukapata kumwabudu katika roho na kweli. Mungu akawabariki. Kuna vipengele ambavyo nimesoma. Ukiingia katika hii verse ambayo ni John chapter 4 verse 23 to 24. Asante sana Atieno, asante sana Shadraka, Mungu akapata kuwabariki. Nimeona nipike ambaye amesema ya kwamba niombee depression itaniua. Mom, please help me. Sijui uko pande gani, sijui uko wapi. Maana nataka kujua pale uko, uniambie pale ambapo uko, ambapo nitakuombea. Lakini nitakupatia direction ambayo mtumishi wa Mungu atakuombea na kupatie, atakuelekeza maelekezo mengi ambapo utakaa karibu na Mungu, maana atakuelekeza, nitakuelekeza katika kanisani ukapata kusikia neno la Mungu na ukapata kuenda mchungaji akapata kuombea ili ukapate kukaa ukijua ya kwamba Mungu atakusaidia. Maana depression imekuwa mingi sana sana kwa wamama, vijana imekuwa mingi, na hii ni spirit ambaye inatumwa, shetani ametuma ili kapata kumaliza wingi. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakuinua. Ninasema ni asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Asante kwa ufafanuzi ambao Yesu mwana wa Mungu umefanua kwa ajili la neno lako ambalo unasema ya kwamba ibada halisi ambayo unatamani, ambayo unahitaji kutoka kwetu Mfalme, ni ibada ambayo Yesu mwana wa Mungu tunakuabudu katika roho na kweli. Na Yesu mwana wa Mungu umetueleza jinsi ambavyo tunavyofaa tukapata kuabudu katika roho, katika ukweli wako Mfalme, na misingi ambayo inatakana tukapata kuweka katika neno lako. Ninakushukuru maana wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Mfalme, wewe ni Mwokozi. Asante kwa ajili ya Roho wako Bwana. Ninakushukuru, ninakuinua Mfalme, kwa ajili ya wapendwa Mfalme, kwa ajili yangu Yesu mwana wa Mungu. Umetueleza, umetufunza Bwana jinsi ya kuenda mbele zako Mfalme, ya kujitakasa Yesu mwana wa Mungu. Before Yesu mwana wa Mungu tukapate kuenenda ama kuingia katika ibada katika maishani mwetu. Ninakushukuru kwa yale ambayo umetufunza Mungu mkuu. Jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa, jina lako litukuzwe Bwana. Yesu mwana wa Mungu, ninaomba Mfalme ukapata kuturehemu Yesu. Tunajua ya kwamba kila wakati, kila saa Mfalme tunawaza, tunatenda mambo ambayo Yesu mwana wa Mungu tunajikwaza. Tunaomba rehema zako juu ya maisha yetu, rehema yako Bwana juu ya maisha yetu Mfalme. Mungu wa ajabu, ukapata kuturehemu, ukapata kuturehemu Yesu. Kila dakika, kila sekunde tunapotenda Mfalme, tunapoitisha Roho wako Bwana akapata kuenenda nasi Mfalme, akapata kutufunza Yesu. Maana umesema ya kwamba tunapoenenda katika Roho Bwana atatufunza na atatuelekeza na atatupatia Mfalme kila ambacho tunahitaji katika maishani mwetu. Tunapoelemea Yesu mwana wa Mungu, unasema ya kwamba Roho wako atatupa nguvu Bwana, tuelekeza katika njia zako Jehova. Mfalme, ninaomba Bwana ukatupe Roho wako Bwana, Roho wako akapata kuenenda nasi, Roho wako akapata kutufunza, kutuelekeza, akapata kutuelekeza Bwana kwa kila jambo ambalo tunahitaji katika maishani mwako Bwana. Mfalme wa ajabu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Mungu wa ajabu, kuna mpendwa ambaye anakuhitaji asubuhi ya leo Bwana. Wewe ndiyo Mungu unayeona ndani ya moyo. Wewe ndiyo Mungu unayejua mioyo zetu Bwana. Ninatuma Roho wako ambapo mpendwa huyu ako Bwana. Mfalme wako, mkono wako ambao unasema ya kwamba sio mfupi kwa kutufikia pahali alipo Yesu. Unamjua, unamuona Mfalme, amekiri Yesu mwana wa Mungu anakuhitaji katika maishani mwake. Yesu, ninaomba ya kwamba mkono wako ambao ni mrefu ukapate kumfikia Bwana, ukapate kumfikia alipo Bwana. Yesu, mrehemu jinsi ambavyo umesema ya kwamba tunapoenenda mbele zako Bwana. Yesu mwana wa Mungu, tunaomba rehema zako Bwana. Unajua kila ambacho ametenda Bwana. Kwa niaba yake ninaomba ukapate kumsamehe Jehova chochote ambacho ametenda Yesu mwana wa Mungu, ambacho kinampeleka wakati ambapo ako wakati wa sasa ambapo anasema ya kwamba ako depression la Jehova, na hii ni roho Yesu mwana wa Mungu. Mfalme wa ajabu, ninatuma roho wako wa moto Mfalme juu ya maisha yake Yesu, akapate Yesu mwana wa Mungu kumshikilia Bwana, kumfunza, kumtia nguvu na kumuondoa pale ambapo ako Yesu mwana wa Mungu, kwa jina lako Yesu Kristo. Roho wako ambao unasema ya kwamba ni mtetezi wetu, Roho wako ambao umesema ya kwamba ni nguvu zetu, Roho wako ambao umesema ya kwamba tunapomwita Yesu mwana wa Mungu anakuja Yesu mwana wa Mungu anatusaidia, maana unasema ya kwamba unaenda na unatuachia Roho Mtakatifu ambaye atakuwa msaidizi wetu. Ninatuma Roho wako Mtakatifu kwa huyu mpendwa Bwana, akapate kuwa msaidizi, akapate kumshikilia Bwana, akapate Mrejeshe katika njia zako Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Na roho ya depression Jehova Mungu ishie milele. Mfalme Mungu wa ajabu, hii ni roho ambayo imetumwa ili kumaliza kizazi hichi Jehova. Ninatuma roho wako moto Mfalme akapata kumelt Mfalme, akapata kukausha Jehova kila depression katika maishani mwake Bwana, katika jina la Yesu. Ninatuma moto wako Roho Mtakatifu ukapata kusambaratisha na kuyeyusha Bwana roho ambayo imetuma juu yake ikapata kuyeyuka katika jina la Yesu Kristo. Mungu mkuu, ninatuma roho wako Bwana akapata kumkumbatia, akapata kumpatia upendo na ulinzi Mfalme, akapata kumsaidia kama ana nguvu Mfalme, akapata kumtia nguvu katika kwa kila jambo ambalo analolitenda katika jina lako Yesu Kristo. Ninakuinua, ninakusifu, ninakuhimidi Bwana, maana wewe ni Mungu mkuu. Uinuliwe na upewe sifa, uinuliwe na utukuzwe, maana wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninakushukuru, ninakuinua Bwana. Nafunika kila mmoja na damu yako Yesu Mwana wa Mungu. Pande zote za dunia Jehova, tunatangaza ulinzi wako Bwana Yesu mwana wa Mungu, amani yako ikatawala katika nchi ya Kenya. Mfalme wa ajabu, tunaomba kwa ajili ya viongozi wetu Bwana, wape hekima Yesu wanapoongoza nchi ya Kenya, wakapata kuongoza chini ya hekima yako, na jina lako litainuliwa na litatukuzwa kutoka juu mpaka chini. Tunaomba hekima yako Mfalme, na Roho wako akapata kuongoza na akapata kuwafunulia mengi kwa jina lako Yesu Kristo. Uinuliwe na upewe sifa nchi ya Kenya Bwana, wale ambao wanapitia majini, wale ambao wanapitia katika anga, wale ambao wanapitia katika barabara, tunatangaza damu yako Bwana. Damu yako ikapata kutapakaa kila pahali Mfalme. Tunakataa Mfalme vifo vya mapema vya akiseni katika barabara zetu. Tunakemea Mfalme yoyote ambaye ameweka alta ya kukunywa damu Mfalme ya kutoka kuzimu, tunaikemea katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba Mfalme, damu yako Bwana, damu yako Yesu Kristo, damu yako ikae kila pahali katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza damu yako katika anga, tunatangaza katika majini, wale ambao wanaenda wanapitia katika majini, wale ambao wanapitia katika ndege, wale ambao wanapitia katika magari. Yesu mwana wa Mungu, tunatangaza Bwana, damu yako ikatawala, ikatamalaki, maana wewe ni Mungu mkuu. Funika Kenya na damu yako Yesu Kristo. Tunatangaza Bwana, mfalme wa ajabu, Mungu ishie milele, anga la Kenya Bwana Yesu mwana wa Mungu likatawaliwe Bwana na damu yako Yesu Kristo. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa. Wewe ni Bwana na wewe ni Mungu, uinuliwe na upewe sifa. Mungu tulinde Mfalme Mungu wa ajabu kutokana na mabaya yote, maana tufikapo jioni Yesu tutakutukuza jinsi ambavyo tunapotukutukuza asubuhi ya leo Jehova. Yesu mwana wa Mungu, kuna wale ambao ni wagonjwa katika manyumbani, kuna wale ambao ni wagonjwa katika mahospitalini. Mkono wako Mfalme sio mfupi Bwana, unasema ya kwamba ulituma neno na neno lako Bwana likatuponya Mfalme. Tazama wa mama, tazama watoto, tazama wazazi, tazama wa baba ambao wako katika mahospitalini, wale ambao wako katika manyumbani. Yesu, nyosha mkono wako wa uponyaji, watoe katika vitanda zao Jehova, watie nguvu Bwana katika jina lako Yesu Kristo. Bwana tunakuinua, tunakusifu Bwana, tunakuinua maana wewe ni Mungu mkuu. Hakuna jambo lililo ngumu kwako Bwana. Nakushukuru na kuinua na kusifu katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Asante Pastor Rev Helen, Mungu akubariki. Unakuwa wa baraka sana. Tulijuana miaka mingi kama nimetoa volume yangu ya kwanza ambayo inaitwa Wastahili. Asante sana Jacqueline Kisilu, Mungu awabariki. Wale ambao mtafuatilia katika peji yangu nitakuwa kesho, maana ni neno tu ambalo nimekaa mwezi mzima nikijiuliza Mungu, hii ibada inatokana wapi? Mambo ambayo ninajifunza, unajifunza jinsi ambavyo Mungu anataka tukapata kumpa ibada. Na tunapotambua tunajifunza, maana anasema ya kwamba Roho wa Mungu atatufunza mengi tunapoweka msingi katika neno la Mungu. Na msingi unapokuwa imara katika neno la Mungu, hakika mambo mengi yatatendeka katika maishani mwetu, maana msingi tumeweka.
Mbarikiwa sana, muwe na siku njema. Leo tuko na Deliverance Service katika Mountain of Deliverance Church Nakuru. Tafuta tu page ya Mountain of Deliverance Church Nakuru Linet. Tuko na deliverance sasa hivi, inaanza saa 3. Ukiingia kama uko mbali, ingia, tafuta tu katika Facebook, tafuta Mountain of Deliverance Church Nakuru Linet. Ukitafuta tu hiyo china, utaingia katika page na utakuwa na kanisa pamoja katika maabudu, katika sifa, katika deliverance, ukombozi ambao uko katika wakati wa sasa. Mchungaji ambaye ako katika Nakuru anaitwa Dr. Rev Mark Kaitani, ndiye anahubiri siku ya leo katika kanisa la Nakuru. Mbarikiwa sana, muwe na siku njema, muwe na siku njema. Ukiona link ya Nakuru, ingia ndani ukapata kuabudu pamoja na wapendwa haya, tukapata kumuinua Mungu. Amen.